Majina yangu naitwa Debora Selemani Swila, mkazi wa mtaa wa Kishiri Bukaga. Mimi nimeolewa na mume wangu kuanzia mwaka 2004 mwezi wa pili ambao tarehe 29. Basi baada ya kunioa huyu mwanaume tukawa tumekuja Bukaga, tukaanza kutafuta maisha. Tumekaa Bukaga baada ya miaka kama 5. Mimi nilikuwa na maeneo yangu ya ulisi. Baada ya kuona mume wangu kwamba hana
Endelea, endelea, acha kukatisha.
baada ya kuona mwanaume hana uelekeo wa ujenzi, nilianza kuuza maeneo yangu ya ulisi. Nikapambana, nikawa nimepata kiwanja tukanunua.
Fumbua macho sasa, ongea naangalia huko.
Baada ya kununua kiwanja, tukaanza kujenga. Tulivyojenga, tumekaa kama miaka mingapi kufikia tarehe 23 mwezi wa 2023. Mwanaume alibadilika ghafla, akaanza kung'ang'ana auze nyumba. Huo muda nilikuwa na mimba ya miezi 3. Basi tukapelekana, nikamwambia utauzeje nyumba na watoto, kanizalisha watoto 8. Mimi nyumba ninauza. Nilivyokataa kuuza nyumba, akawa amenitelekeza kuanzia mwaka 2023. Akanitelekeza, mwanaume hakuhudumia familia, akawa ameiacha hapo nyumbani. Mimi huku ninahangaika na mimba. Kwa baadaye nikawa nimejifungua kwa operation. Maisha yalizidi kuwa magumu. Ilibidi sasa wandugu na jamaa wakanichangia kahela ka usafiri. Nikawa nimeondoka kurudi nyumbani kijijini, nilibeba watoto wangu wote ambao ni watoto 7 ambao ndio ondoka nao. Nilivyofika kule nikaanza kuwatafutia uhamisho wa shule. Baada ya kufika hapo nikapiga simu shule ya msingi Bukaga. Nikajaribu kuongea na walimu kulingana walivyokuwa wanajua na changamoto zangu nilizokuwa nazipitia, walinitumia uhamisho wa watoto 3. Baada ya hapo nikapiga simu Fumagira kwa mwalimu mkuu wa Fumagira, akadai kwamba sisi mama tuweze tukakupa uhamisho, mume wako kaja hapa na Arabi kwamba umetoroka na nini? Umetoroka na watoto. Nikamweleza mwalimu nilikuwa na changamoto nilionayo hapa nilipo mimi nina operation, sina hata uwezo wa kuwalisha watoto. Watoto wenyewe unaona nishawahi kupeleka kwa taarifa kwamba watoto baba yao kagoma kuwasomesha, hawana viatu, hawana madaftari. Baada ya kupeleka hizo changamoto, mwalimu alidai mwende mkamvumilie tu, mzazi atafanyeje? Atawapeleka shule. Nikaenda kata Kishiri Igoma, nikafika nikamweleza mtendaji. Baada ya kumweleza mtendaji, mtendaji alimuita. Alivyofika pale yule baba akadai kwamba mimi sina hela ya kusomesha watoto, labda nikabebe kitanda nikauze. Na kweli mtendaji alimkubalia, akaja akachukua kitanda akapeleka kwenda kuuza. Baada ya hapo watoto hawakuendelea na masomo. Basi maisha yakawa magumu, akawa wanaenda kuokota mavyuma, makopo, ndo waje watafute, ndo waje wapate hela ya kufanyaje, ya kujikizi na mahitaji. Basi nimepambana kwa kweli, changamoto zikanizidi. Niko hapa mpaka sasa hivi hapa nilipo. Nimekaa nyumbani mwezi wa 7 tarehe 26 nikarudi kwamba nije nifanyeje, nije niishi kwenye mji wangu na watoto wangu. Nimefika nyumbani, mwanaume akadai mimi ni hawala yake, alinizalisha watoto tu 8, kwa hiyo hanitambui. Nikakuta mji wote kaweka wapangaji. Chumba cha kwanza nilijaribu kuongea na mpangaji, akadai kwamba yeye analipia kila mwezi 90,000. Nikamuomba nakala ambayo nakala ya chumba akawa amenipa, nikaenda kutoa kopi. Kutoa kopi nikakuta kwa kweli mwanaume kaorozesha kila mwezi anapewa 90,000, wamelipia kwa miezi 6. Mimi ambapo ninaishi na watoto hata ile shilingi 100 mwanaume hanitumii. Ninahangaika na changamoto, watoto ninasomesha hajui kwamba wanaishije. Tulikuwa na saluni ya gharama ya milioni 1. Ile saluni kahamisha kapeleka kwa bi mdogo. Baada ya hapo ninahangaika na familia, hata ile msaada tu sina. Nimerudi hapo nyumbani, mwanaume anazidi kunitelekeza na familia, ananifukuza pale kwenye mji kwamba mimi ni hawala yake, ambapo mimi nimeanza naye maisha kuanzia tuna miaka 21 saa hizi. Je, naomba msaada kwa wanaserikali, kama mkuu wa wilaya ananisikia. Watoto mpaka sasa hivi amewabeba kuanzia tarehe 28 mwezi wa 7 mpaka leo watoto hajawapeleka shule, kawakalisha nyumbani. Aya, nimekuja kupata msaada mahakamani, nimekuja kwa hakimu. Hakimu alichonifanyia, tulikaa kesi siku moja tu ambayo ni tarehe 13. Baada ya kufika hapo, hakimu alidai kwamba tumewapa mahakama ya kutembea. Nikaenda Igoma. Nimefika Igoma, tumekaa mpaka muda wa saa 6:30. Ndo akatupigia simu kwamba gari limeharibika, njoni mahakamani. Nimerudi mahakamani, ninafika nikatoa maelezo, mimi ni Debora Selemani, tulikuwa Igoma.
Hakimu akadai, je, wewe unashtakana na nani? Akadai kwamba mimi nashtakana na Majaliwa Mabere. Akadai, ho, sisi mume wako tumeshaongea naye, mwanaume ni mstaarabu sana, akakubali nyumba ifanyeje, nyumba iuzwe. Nikamwambia, je, hakimu, mbona sijalizia, utaongeaje na yeye ambaye ni mtuhumiwa wangu ambapo mimi sipo? Hakimu alichodai, karani akadai kwamba sisi tuna uwezo wa maamuzi, sisi mahakama hatuna shida. Basi nikamuomba sasa hakimu, hakimu, ninaruhusiwa kwenda kusalimia wanangu? Hakimu alichokifanya akadai kwamba mimi sina uwezo, kwamba nina uwezo, nenda ukawasalimie wanao, kama ni zawadi wachukulie. Na kweli niliondoka mpaka Igoma. Nilivyofika Igoma kwenye mtaa wanaoishi, nikampigia simu hakimu, nikamwambia hakimu, ninahitaji nionane na wanangu kwa sababu kuna mtoto mwingine ni mdogo sana na miaka 2 kachukuliwa. Hakimu alidai kwamba subia niongee na mwanaume ndio nije nikupe jibu. Na kweli nilikaa hapo mpaka muda wa saa 11 ninasubiria majibu. Hakimu alichokuja kunijibu, alijibu kwamba mume wako kakataa, hana uwezo kwenda kumfanyia, utaenda kumfanyia vurugu mke wake. Nikamwambia, je, ndugu hakimu, mimi nina shida na watoto wangu, wanangu wananiuma kwa sababu sasa hivi ni ndani ya mwezi mzima watoto siwaoni. Baada ya hapo hakimu akaja akatoa hukumu tarehe 13, ananiambia kwamba mimi pale inatakiwa tuuze mji tugawane, ambapo mimi nikitazama asilimia nyingi ni mimi ndo nimetumia kwenye upande wa mali zangu, nimeuza ulisi, mwanaume hakuwa na chochote. Lakini kwa sasa hakimu hakulijua hilo. Leo hii mimi hapo nipo na tanga tanga, sina pa kuishi, sina pa kukaa. Ndugu wa Tanzania, ninaomba msaada kutoka kwenu. Mimi mwanaume kanitelekeza mpaka leo sina chochote. Haya, nilikuwa nimeenda kulima nikapata kahela kidogo, nimekuja nako mzee wa baraza la mwenyekiti wa baraza la kata la usuluhishi nazo mpaka sasa hivi ushahidi ninao wa kutosha. Jamani, naomba msaada. Mimi sina hata pa kuishi hapa nilipo, ninalelewa na mama ambaye alinitelekeza huyu baba. Huyo mama ndo akawa ananihudumia hospitalini, kila kitu ndo akawa anatoa huduma. Mpaka leo ndo nimefikia hapo, sina chochote, sina msaada wowote, sina ndugu wa kusema kwamba mimi atanipa msaada, kwa sababu mimi kwenye tumbo la mama nimezaliwa peke yangu tu, na maeneo na udhibitisho wote ninao maeneo niliyouza. Naombeni msaada wenu kwa sasa, kwa sababu si mimi najua najengea watoto wangu kulingana na hali niliyokuwa nayo.
Jina lake
Anaitwa Baruti.
Kwa mpaka sasa hivi kesi yako imefikia sehemu gani?
Mpaka sasa hivi kesi yangu yani ilihukumiwa tarehe 13, hakimu akadai nyumba iuzwe tugawane, ambapo
Pole sana.
Anafahamu kwamba huyu ni mwananchi ambaye alikuwa anaishi kwenye mtaa wangu, ila kwa sasa hivi naona haishi hapa kwa sababu ya mtafaruku wa yeye na mume wake. Huo ninaufahamu huo mtafaruku wao kwa sababu swala hilo lishawahi kuletwa hapa kwenye ofisi yangu. Kwa sasa hivi haishi hapo, yeye na mume wake wote hawaishi hapo, naona walishaweka wapangaji ndio wanaoishi pale ya zao. Baada ya kuwasilisha waliendelea kukaa vizuri, lakini baada ya muda tena hali hiyo ilijitokeza ya kutoelewana kwao. Sasa niliamua kulipeleka ngazi inayofuata kwa maana ya ofisi ya mtendaji wa kata. Sasa yaliyojiri huko, kama walikutana mpaka aidha mahakamani, siwezi kujua. Ni kweli alikuwa ni sababu wamezaa na watoto, wana watoto. Sasa kwenye hayo ni masuala ya kimahakama. Mimi ngazi yangu ya ofisi ya serikali ya mtaa huwa ni ushauri. Ingekuwa tumeshafikia hatua hiyo sasa kwamba tunaangalia mwenye haki, basi ndio sasa tungefanya ufuatiliaji wa kina, kwa maana ya kwamba kama ni mali pia documents, je, walikuwa mume na mke, unaona, aidha kama walinunua mtu, waliandika mtu mmoja, pia sheria iko wazi, kama wameishi kama mume na mke, ina maana wote ni wamiliki halali. Sasa hayo tukiyafuatia, kwa sababu swala hilo kwa ngazi sasa iliyokuwa imefikia, hawakuwa wamefikia hatua hiyo. Mimi nilioelekeza ngazi ya kata, kwa maana ya kwamba na wao yawezekana wakaenda wakashauriwa kule wakaendelea na maisha.
Wewe ni mtoto wa kiume.
Sawa, unaweza ukakaa na watoto alafu mke wako yuko mbali ndo akawa anahudumia watoto nyumbani kwako ulikopanga. Yaani cha kusaidia hapo ni kitu kimoja.
Mm.
Tatizo huko mbali.
Ndio.
Ungekuwa Mwanza ningekutuma ukaenda kwa majirani pale. Swala la Debora yule ni kama vile ni mweu. Yule kusema ukweli ni mweu. Sio kwamba yuko salama, akili zake zimesharudi. Kwa hiyo ukimfuata yule anaweza akakuingia pengine kwenye moto au ukajua mwenyewe utapangua vitu, kwa sababu hapo alienda kushtaki mahakamani. Kwanza alianzaga akatoroka na watoto, akakimbia nao. Nikachukua, yaani sema kwamba mwanzoni tulishindana. Baada ya kuwa tumeshindana, nishauriwa na wazazi kwamba hebu chukua nguo zako uache mji mwachie akae na watoto. Ndio kitu nilichokifanya, nilichukua nguo zangu nikatoka nikamwachia pale kila kitu. Mimi nikaenda nikaanza maisha yangu tofauti. Nikapambana huko kama mtoto wa kiume. Baadaye alivyomaliza vitu vilivyokuwepo vyote alianza kushtaki. Na sisi tumefika dawati polisi, wakatusukuma dawati la jinsia, tukaenda ustawi wa jamii, nikawa namshinda. Alichokifanya akaja akaenda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ile kesi akairudisha kwa mtendaji wa kata. Ile kesi ikaamuliwa, ile ilikuwa ni mwaka 2023 mwezi wa kwanza tarehe 17. Lakini walipomaliza kuamua lile swala, alienda akauza vitu vyote nyumbani, akamaliza, akabeba na wale watoto, akachukua hati ya ule mji, barua ya ule mji ya manunuzi, akaenda akaichukulia mkopo ambayo ilikuwa na thamani ya shilingi 300,000. Kumpigia simu kumweleza yule, baada ya kuwa amekimbia ametoroka, yule aliyekuwa na hati yangu akanipigia simu akaniambiaje, huyu mke wako aliachaga hapa hati ya mji wako, sasa nakuomba uje uifuate, unamdai shilingi ngapi? 350,000. Nilienda nikatoa ile hela nikaichukua ile karatasi ya mji. Naona kule alikokuwa na wale watoto, nilituma hela wakaenda shule, walikuwa wanasomea kule alikokuwa kule nyumbani kwao.
Mm.
Cha ajabu zaidi akawa amepigana na mama yake akamng'atang'ata meno. Mama yake kabidi akimbie ule mji, wakakaa kama familia, wakamfukuza pale nyumbani, akaenda akapanga na watoto. Sasa wakaniambia taarifa za watoto kwamba wanateseka na watoto wenyewe wakawa wananipigia simu. Ikabidi nichukue wale watoto wawili ambao mmoja alikuwa ameshaacha shule ya kiume na wa kike aliyekuwa amehitimu darasa la 7, nikawarudisha huko. Ikabidi nirudi kule msaada wa kisheria, wakawa wamenisaidia kuwarudisha wale watoto shule, wakaniandikia kila kitu ninacho. Nikaanza kuhangaika kwa walimu, wakawapokea wale watoto wako wanasoma wale wawili. Hawa wengine kawaleta hapa juzi, na maana kama wiki mbili, wiki tatu, akaja nao pia, amekuja kurudi pale nyumbani na matusi ya juu na kunitishia mambo ya kuniua, nimekuja kikazi lazima nikuue. Watoto waandike story ya huyu alikuwepo baba au mama. Naona
Mm.
akawa ameenda kata, tukaenda, akaenda polisi, wakanipigia simu, nikaenda wakamuuliza shida ni nini, kama kesi imefika mahakamani kwa nini urudi polisi? Polisi akawa askari akamwambia, je, unanidanganya, inabidi urudi kata au kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Ndio akawa amerudi kata. Pale kata wakaniambia akachukua watoto uwe nao, kwa sababu kata ndo aliamua lile jambo, akatoroka akauza kila kitu. Mimi nikachukua rabii. Naona sasa hivi amekuja, tumeenda mahakamani, akaenda kufungua kesi ya mgawanyo wa mali na talaka. Tumeenda pale, ile kesi imehukumiwa tugawane mali, talaka imetoka tayari ninayo. Naona juzi tena, sasa hivi tena ameenda kufungua kesi nyingine mahakama ya wilaya, anakata rufaa. Sasa sijui ni rufaa ya nini, wakati alienda kukata mgawanyo wa mali na talaka, mimi nikafika nikakubali, ikaonekana hamna usumbufu, ile kesi ikaenda, wakaandika maelezo, wakatoa amri ya mgawanyo wa mali kuuza mji tugawane. Bado tena leo nimeletewa samaki ya kusaini. Ile samaki kuja imeandikwa Kiingereza, nikakataa kuisaini. Lakini nimeona ngoja tu nimsainie kwa sababu si ni ya wito.
Mm.
Nikamsainia aipeleke. Kwa hiyo talaka kila kitu ninazo na mgawanyo wa mali. Sasa hapo tena kaenda tena kufungua kesi nyingine. Sasa sijui ati kuna vitu havimo mwe. Sasa sijui anataka akabidhiwe ule mji wote yeye, sijui vitu. Sasa sijui kwamba anachoenda kudai ni nini. Ndio tunatafuta mteja tuuze mji ili tugawane, na ndio nani ninavyoeleza. Kwa hiyo asikudanganya akakuingiza kingi maneno mengi. Sema huko mbali, ningekwambia nenda tu pale mtaani kwetu ukajaribu kuongea na majirani au kaka yake aliyeniuzia mji au bibi yake yupo pale.
Ili usihangaike kwenda kwa ndugu zangu wala kwangu, sababu ndugu zangu wako mbali. Hapo kuna jamii yake ndio inayomzunguka. Ili ukasikilize tu habari ndio wakwambie vizuri.
Yesu ninayemtumikia amekutoa kwa wheelchair, nenda ukaishi kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Hodi Tanzania, hodi Mbeya. Mtumishi wa Mungu, mwinjilisti wa kimataifa Pastor Ezekiel wa New Life Prayer Center and Church kutoka nchini Kenya anawakaribisha kwenye mkutano mkubwa wa miujiza, ukombozi na nyota utakaofanyika chuo cha kilimo Uyole, Zambia Road, kituo maarufu kilimo jijini Mbeya nchini Tanzania, kuanzia tarehe 24 mpaka 28 mwezi wa 9. Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea.
Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0774781537 au 0689822510.
Siku 5 za maajabu ya Yesu yasiyo na idadi. Watu wote wenye shida mbalimbali na wenye magonjwa wataombewa na kupona, na pia kutakuwa na maombi maalum ya kuliombea taifa la Tanzania. Usipange kukosa baraka hii.